Hello guys, welcome on our channel. On our video today, we are focusing on Hustler Nation slogan, which was used by Ruto during campaign for 2022 general election, which has turned out to be Heckling Nation.
Wachana na William Ruto. I supported you when you needed a man to support me, support you. If you do not want to support me, leave me alone. Ni kweli ama si kweli? Yes. Yeah. And please. Tuko pamoja bwana. Tunaelewana? Yes. With a lot of respect. Sijui kama tunaelewana. With a lot of respect, my friend, Mr. President, please be a decent human being. Kuwa muungwana, kuwa na shukurani. Sisi ndio tulikusaidia. Wacha kujifanya saizi eti sijui unajifanya nini. Please, ama ni aje my friend? Sasa eti wewe sasa unaanza kunithreaten mimi. Ati utanifanya nini? Bora usiue watoto wangu, lakini mimi na wewe tafadhali tuheshimiane. Sijui kama tunaelewana bana. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Before we continue, kindly subscribe to our channel, like this video, and turn on notification. Do not forget to leave a comment for us and other viewers. Thank you so much. Now guys, let us dive in. Kenya's President William Ruto during campaigns. He used the Hustler Nation and bottom-up slogans. He successfully sold out that narrative, and he promised that he will help the hustlers, poor citizens, to live better life and others to become rich like dynasties. He made it clear that he belonged to hustlers' level of economy, therefore. By electing him, hustlers were lifting one of them who later would lift them economically. From pushing wheelbarrows to making much of the fact that he was a chicken seller in his youth, William Ruto increasingly framed general election as a contest between hustlers versus dynasties. In Kenya, hustlers refer to those, especially young people, who struggle to make ends meet in an economy that is said to be no longer working for them. The word dynasties, on the other hand, is a term used to describe wealthy families that are seen to have dominated politics and the economy since independence from the UK in the 1960s. President Uhuru Kenyatta and opposition politician Raila Odinga have been put in the latter category. They are the sons of the country's first president and vice president, respectively, although Mr. Odinga holds the record for being Kenya's longest-serving political detainee and has been instrumental in the fight for political reforms. The phrase, Hustler Nation, was coined by Mr. Ruto, a 54-year-old combative and ambitious politician. He talked about how he went to school barefoot, getting his first pair of shoes at the age of 15, and how he once hustled by selling chickens by a roadside. Mr. Ruto, who also rallied support in the last election under the Hustler Nation slogan, used it to promote a bottom-up approach to the economy, saying it will benefit the poor, especially the youth who are majority. Critics dismissed Mr. Ruto's bottom-up idea, saying they were full of lies. It only seems as if the plan is to dish out money to the common people. That doesn't sound like a sound economic idea or plan. The same political elite that gained power after the colonialists left is the same elite that is still in power. That's a very crucial aspect of trying to understand Kenya's politics. Before election, Ruto was darling to many hustlers.
Tuko pamoja bwana? Sijui kama tunaelewana bwana.
But after getting the power, he changed completely.
He started by coming up with new taxation policies and removing subsidies on fuel, which made fuel products to become very expensive. Later, Hustler Nation and bottom-up slogans were abandoned. This is where he started parting ways with the hustlers who liked and voted for him to the last man.
Vijana, vijana, ngoja, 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 ngoja. Watu wa Kiutine, nyinyi mnanisikia? Siasa hii ya makelele mimi sitaki. Tunaelewana? Hii siasa makelele ni siasa mbaya. Nyinyi vijana, nataka niwaambie, mimi nataka niwapangie kazi ya ajira. Mambo ya kuja kupiga makelele kwa mkutano mimi sitaki. Msikie vizuri. Sijui kama tunaelewana. Sisi tumekuja hapa kupanga mambo ya maendeleo ya Meru. Mambo ya barabara ni ya muhimu, ni kweli ama si kweli? Mambo ya kilimo ni ya muhimu, ni kweli ama si kweli? Mambo ya stima ni muhimu, ni kweli ama si kweli? Kusomesha watoto wetu ni muhimu, ni kweli ama si kweli? Tabia kama hii mimi sitaki tena. Kwa mkutano ya rais mimi sitaki watu wa kupiga makelele. Nyinyi mnasikia? Hii ni kukosa heshima. Mimi nataka kila kiongozi apatiwe heshima. Na mimi nataka niwaambie hivi. Sikizeni vizuri.
Right now, Ruto is getting hostile reception in his strongholds. For a while now, Ruto is struggling to get the crowds fired up about his government's economic agenda in uncharacteristically labored speeches, often interrupted by booing youth.
Si mulisikia? Tafadhali. Ni nani huyo? Mnataka nani? Mnataka nani aongee? Akuje. Ni nani? Nani? Mwambie hii watu yako wanyamaze bwana, wanaharibu mkutano.
Sana leo hii kwa sababu wa Meru na watu wa Mount Kenya East umesikia watatembelewa siku 3 na rais. Rais hajakuja Meru kwa sababu kuna project analeta. Nataka kuambia Wakenya na Wameru wasijidanganye. Ile uongo yote president amewapea ni uongo ile ilikuwa inafanya sisi hiyo sufuria wanadharau ndio itasaidia Wameru. Na mpaka Wameru wamwamuke. Kitu ya kwanza mnadanganywa nyinyi, hakuna mtu atalipia mtoto school fees. Jaribu upeleke mtoto kwa shule kama una school fees. Jaribu upeleke mtoto wako aka... Rais ndio namba 1 Kenya. Anadanganya usiku na mchana. Zile project zote zenye amekuja hapa kudanganya, si project ya, amekuja kufungua Meru. Hakuna yenye iko imefunguliwa wakati ya Uhuru na yeye. Hizi ni project zilikuwa kwa budget na ni project zilikuwa zinaendelea wakasimamisha. Kwa hivyo hii ni kukuja kutudanganya tu kama watoto. Kitu ingine ile nataka kukosoa rais na Wakenya wanielewe, wale wanataka kuelewa na wale hawataki waendelee tu kukaa kwa giza. Kenya Kwanza ni waongo. Wanakuja wanachukua kama ni land pale Meru, wamechukua land ni ya Wameru, hawajalipa hata shilingi moja. Alafu kwa ile land hawatumii shilingi yao hata moja, wanachukua pesa ya watoto wetu wale wako kwa serikali. Mtoto kwa payslip unapata hata hana shilingi moja, yeye ndiye anakatwa pesa, inakuja inajenga kwa land yenye wamechukua bure, wanaijenga hizo manyumba. Hakuna Mkenya hata mmoja ataweza kununua hizo nyumba. Saa hii kuna zile project zenye zilimaliziwa na Uhuru. Nataka watu watoke Meru, watoke Mount Kenya, wakuje waone hapa ni Wasudani, hapa ni watu wale wanaishi ng'ambo ndio wananunua hizo nyumba. Kwa hivyo hii serikali inatukon mchana usiku na mchana, na president anasimama anataja jina ya Mungu, anasema ameajiri vijana. Utaajiri kijana aje kubeba mchanga? Mtoto ako na degree, mtoto ako na PhD, amesomeshwa, alafu unamwambia ende akang'ang'ane na mijengo. Hiyo ndio kazi ile tu uliona wakati wa Kibaki alisema ataleta bonda bonda, akaleta hizi Probox. Kibaki alichange mara moja na watu wakasikia impact. Impact yako wewe badala itusaidie, inatuingia kwa uongo, inaingia kwa mfuko. Saa hii hata wale wanakufuata hakuna mtu hata mmoja ana kitu. Saa hii Meru tunalia kwa sababu ya sniper. Tulikuwa tunataka kujua who is the financier. Haujaongea kuhusu hiyo kifo ya huyo mtoto. Na wewe mwenyewe ulisema Kenya hii hakuna mtu ambaye ataua mwingine tena. Saa hii kuna yule ameuawa na unazunguka huko na uongei kuhusu hiyo. Kazi yako ni kufungua miradi ya uongo yenye ilifunguliwa tena na yenye itaendelea. Ile mradi tu itaendelea ni affordable house, Hii ingine haitaendelea. Na affordable house nimeelezea Wakenya ni kwa sababu shamba serikali haitoi pesa kwa shamba, serikali hakuna pesa inatoa, inatoa kwa wale watoto wetu wameajiriwa. Unapata mtoto payslip haina kitu, ndio serikali inamuibia, inakuja inakupea wewe, alafu inakuambia ununue hiyo nyumba. Utanunua na nini? Payslip hauna kitu, yule mwenye amejengewa hana kitu. Sasa hii ni mambo tu ya kunyang'anya, na ndio unaona president ana insist, hataki kusikia jina koti kwa sababu anajua ile vitu yote anafanya ni kinyume. Lakini niwaambie kuna Mungu, na mkitaka tu survive turudini kupigia Mungu magoti, ndiye atatutoa kwa hii serikali. Hii serikali ya Kenya Kwanza ni waongo, na waletea Raila next week akuja wahesabie ile pesa yote hao wameomba kutoka nje. Wanadanganya wao hawakupata pesa, lakini ile maloni wamechukua ndabo ndabo ndabo. Wakenya tunaenda kuisha. Asanteni Wakenya, tutaendelea kuongea ukweli, na sufuria tutaweka kwa kichwa mpaka kwa matako mpaka kwa kifua mpaka haki ya Wakenya ipatikane. Hakuna mahali sufuria itakuwa, hatutaiogopa kwa sababu hiyo sufuria kama ndio inawauma, ndio muongee ukweli, ndio tutavaa. Koti mmechukua, bunge mmechukua, senate ndio hiyo. Lakini nashukuru wale senator. Kuna senator wenye nashukuru hapa Kikuyu wenye wamesimama kukosoa Gachagua, na namwambia Ndindi Nyoro, usiogope deputy president. Kama we ni mwanaume unataka kuokoa Kenya, simama kama mwanaume. Na hata Kindiki, Mount Kenya East, hata Kindiki akikataa, sisi wenyewe ndio raia, ndio tuliweka Kindiki pale kama mtoto, ndiye amewekwa na watu wetu. Tukishikana tutakuambia kwa nguvu, utaingia vile sisi tunataka. Wewe kaa kwa serikali, lakini sisi Kindiki ndio tunataka utusimamie Mount Kenya East kwa nguvu, kwa vyovyote vile, na hatuogopi, na tutaongea. Kale kanazaliwa azaliwe. Asanteni.
Ruto is said to have rejected the legislators' proposal for a review of taxes, telling them, "You cannot be popular all the time. There is a time to be unpopular." He pledged to stabilize the fuel prices, even as he sought to explain that the influence of global factors put the matter out of his hands. While there have been marginal decreases in the prices in the past few months' reviews by the energy regulator, the cost of petrol and diesel remain quite high, having crossed the Kenya shillings 200 mark for the first time in history in September last year.
Kwa mbarĩ ya Kenyatta atĩ magũre MCA, ma MCA mathiũrũrũke makĩndumaga atĩ ndikarie. Ngai manyonete ũtukũ wa niĩ nĩ mũrona nĩgwaingĩkira. Niongee nisiongee? Niongee nisiongee? Na niwaambie watu wa Kiambu na sisi kama viongozi wa Kiambu, juzi wakati tulikuwa Lari, tuliwaambia mikutano ya rais, na nataka niwatangazie hapa President William Ruto na.
Hiyo ni vita ya kampeni.
Last week, some KRA officials found it difficult in Gatanga, Murang'a, where they were trying to explain new taxation on farm produce like avocado.
Ambayo imetengenezwa na system ambayo inaitwa eTIMS.
Tene nĩ mwendagia avocado mũtegwĩtio marithiti kana mũtegwĩtio maratathi, no thaa ici mwendia avocado nĩ mũrabataranĩkana kũruta karatathi kana rithiti ĩrĩa ĩrabatara nĩ KRA.
Na sio wewe peke yako inakuguza kama mkulima wa avocado.
Na towe wika ĩrahutia ta mũrĩmi wa avocado, Tondũ karithiti kau nĩ karabatarĩkana nĩ andũ aingaingĩ.
Inaguza watu ama wakulima aina tofauti tofauti, na hata wale ambao wanafanya kazi kidogo, wale tunaita mama mboga.
Karithiti kau nĩ karahutia andũ aingaingĩ nginya arĩa tũreta andũ a mama mboga, tondũ nĩ marabatarĩkana kũrĩha igoti onao.
Wale ambao watanunua avocado wakienda kufanya biashara yao, hiyo karatasi ambayo inaitwa eTIMS wataitishwa. Na ni Kenya nzima, sio hapa peke yake. Ninawaeleza tu, najua ni sawa. Wacha tutaendelea tu, kwa sababu tusipowaeleza bado mtapatana nayo tu.
Halo, jeshi. Halo. Halo. Rekei marĩkie mathiĩ tũtigwo na maũndũ maitũ. Eh? Rekei marĩkie mathiĩ. Tafadhali mũmahe time marĩkie matweherere. Twĩna atongoria aitũ haha nĩ megũtũhe anja. Eh? Horerai tu. Nĩguo hau nĩ biũ, hau nĩ biũ, hau nĩ biũ.
Tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno kũrĩa Gatanga tondũ ithuĩ nĩ tũrerwo tũgate nyamũ ĩtagwo items. Items rĩ, ta mũrĩmi wa kawaida rĩ, na cũcũ mũkũrũ rĩ, ĩyo nĩ ndũ ndangĩhota kũmenya kĩu nĩ kĩ. Na mũrĩmi ũyũ ũrerwo ahe arute agate igoti rĩa item, agate arute ucuru, nĩwe mama mboga, nĩ ithuĩ tũhetwo mĩtĩ ĩtano tu peke yake, na mĩtĩ ĩyo ĩtano twatua makorobia mau rĩ, tũcokaga nĩ tũkagũra ndawa nacio. Mũndũ wa kawaida cũcũ mũkũrũ akagũra ndawa, ona gũtirĩ gwa kũhanda mbembe, tũcoke tũtuĩke tũkũnengere thirikari ucuru. Ĩyo tũtingĩhota twĩta arĩmi kũnengere thirikari ucuru ũcio, nĩ twaregana na ndeto ĩyo. Hena ruo rũingĩ mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi ambia gwĩkĩra ciringi mũhuko, rĩu nĩ hĩndĩ nayo thirikari nayo nĩyo ĩteng'erete ĩkĩre ĩrute mũrĩmi mũhuko mbeca iria ĩramũhe. Mũtumia mũkũrũ aheo ciringi 2,000 etereire kamũtĩ karĩa gake akanyua ndawa cia cukari kana akagũra tũbebe twa kũrĩa. Na no hĩndĩ ĩrĩa thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte igũrũ, ũgathiĩ igũrũ, ici nĩ therũ nĩ irĩire makandamia maitũ. Ici nĩ nginya njege irarĩa mbembe kanyamũ karĩa mũndũ mũrĩmi ahanda, gũtirĩ kĩndũ tũratigĩrio, nginya makobia mau mathũkio no therũ ici, na nĩ maregete. Hiti nacio irarĩa mbũri, wathiĩ kũrĩa Thĩka, wathiĩ kũrĩa kũngĩ, wathiĩ Kiambu, twĩna mathĩna maingĩ mũno na nĩ tũrenda thirikari ĩtũteithĩrĩrie.
Na harĩa twakinya tondũ mũrĩmi nĩ arega gũkua mũrigo rĩ, na exporter nĩ aregete nĩ atwĩtĩtie eTIMS rĩ, ndona ithuĩ wĩra witũ nĩ kũninwo ũraninwo ta agũri a makondobia, na ithuĩ tũthiaga bengi tũgakomba mbeca, aingĩ twĩna mathirĩ, tũkagũra ngari cia gũkua mĩrigo, na thirikari ndĩkone supplier ta atarĩhaga igoti. Probox ici rĩrĩa ciraruta wĩra, Probox ta 500 ciĩkĩragwo maguta kĩroko rũcinĩ, na gũtirĩ makondobia ma export mangĩthiĩ mekĩrĩtwo ngonia, mothe mathiaga tũmamenyereire. Atui tũrĩhaga goro, gĩtũmi nĩ tondũ mũtui ũcio no nginya amenyerere itunda rĩu, ahambe mũtĩ igũrũ na kĩondo nĩgetha atue itunda rĩu. Kwoguo rĩu rĩ, angĩkorwo mũrĩmi nĩ arega rĩ, na supplier nĩ aregete rĩ, na exporter nĩ aregete rĩ, ndĩrenda kũmenya kana ithuĩ twĩ supplier nĩ ithuĩ tũgũkua mũrigo wa kila mũndũ o ũrĩa tũkoragwo tũkuĩte maguta rĩrĩa mongereirwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tuongereirwo igoti rĩrĩa rĩnene, tondũ ngari kũrĩa yanyuaga maguta ciringi 5,000 gũthiĩ Naikuru rĩu tũnyuaga 10,000, gũka gũkũ Mũrang'a tũranyua 2,500, tũnyuaga 5,000. Rĩu ithuĩ rĩ tũrĩ kũ? Rĩu thaa ici tũraria, ndĩrenda kuga ũũ, kambuni iria iratũgũragĩra makondobia cithiĩte Tanzania hakuhĩ ciothe. Kambuni 15 nĩ ciumĩte Kenya cigathiĩ Tanzania na Uganda kũregister kuo. Tũtiramenya kana onao mena mathĩna ta marĩa twĩ nao, tondũ matingĩkorwo marathama gũkũ gwĩ kwega. Mathamĩte nĩ tondũ wa gũkorwo Kenya kwĩna thĩna, tondũ gũtiagĩte exporter 15, 16 mathiĩte twendi o mwaka maramaigĩrĩti magĩthiaga Tanzania o mwaka nĩ maramaigĩrĩti gũthiĩ Tanzania.
Ngara na andũ a Gatanga na acio angĩ othe marĩ ma avocado, nĩ twarega kũrĩa kĩndũ gĩtagwo magoti. Nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega kũhihinywo thakame. Tuko pamoja? Na njuge Mũmbunge wa Gatanga na member of parliament ũthondekaga watho hau hena mahĩtia tondũ maguta ma betũrũ yagĩa goro ti mũndũ wa Saudi Arabia ũrĩhagio. Maguta marehagwo gũkũ makongererwo bei, mũthii nĩ ũrĩhaga bei ĩyo nĩguo. Na kwoguo rĩ, avocado ĩno rĩ, arĩa marathiĩ kũrĩa rĩ, nĩ mekĩrĩrwo bei ĩyo. Na ngwĩciria andũ a KRA to me haha, ithuĩ twĩ aggregators, na aggregator nĩ mũrĩmi, na mũrĩmi ũcio agĩrĩirwo gũkorwo akĩ make sure atĩ ĩyo 3% ĩrerwo ya igoti, exporter no ũramũkua. Ĩyo cost ya 3% should be carried in by the exporter.
Na gũtingĩtuĩka atĩ mĩaka yothe tũtũire makorobia ti hĩndĩ tũrahandire atĩ KRA nĩ ndĩramenyire kwĩ makorobia. Kana tiguo? KRA tũmere wega biũ gũkũ igoti tũtirarĩhĩra makorobia na tũtirĩ hĩndĩ tũkarĩhĩra igoti makorobia. Makorobia nĩ maitũ na njuge mũrĩmi wa makorobia agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩnyitwo na njĩra nene mũno, ona ndagĩrĩirwo kũrĩhio igoti, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩheo nginya fertilizer ya bure, arĩme ikorobia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no ti gũteithia mũrĩmi wa makorobia ti kũmwĩra arĩhe igoti. Mũrĩmi anyitwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũmũhe kĩndũ twĩtaga subsidies, kũhe mũrĩmi kĩndũ twĩtaga subsidies.
A similar decision by the Ruto administration to withdraw an electricity subsidy has saddled middle-class households with huge bills, which have risen by about 70% in the past 1 year. Salaried workers have meanwhile continued to bear the brunt of the president's aggressive taxation policies, with the enforcement of a 2.75% social health care insurance tax on the gross monthly salary this year is set to push payslip deductions to more than 20% for people earning Kenya shillings 50,000 and above. We have come to an end of this video. We thank you so much for watching up to the end. We request you to subscribe to our channel if you have not yet subscribed. Write a comment for us and like this video. Thank you so much. Let meet in our next video. Goodbye.